Hakuna jambo ambalo linaumiza sana katika mahusiano ya kimapenzi kama leo hii umeachana na mpenzi wako na baada ya siku chache unamwona mpenzi wako tayari ame move on na amekutana na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine na wanaenjoy vizuri kabisa. Hilo jambo kiukweli kabisa linaumiza, na hili jambo tunaliona kwa Diamond Platnumz sasa hivi. Of course, kama unakumbuka vizuri, tangu Diamond Platnumz achane na Tanasha Donna hakuwahi kupata mwanamke ambaye akatulia naye na nini, hivyo ex wa mwisho kabisa wa Diamond Platnumz alikuwa ni Tanasha Donna. Lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna mpaka sasa hivi hatujajua kama yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu yoyote au vipi. Lakini last time kuna fununu, kuna maneno mbalimbali ambayo ilisemekana kwamba Tanasha yupo na msanii wa Nigeria anaitwa Omah Lay. Lakini Omah Lay alikanusha akasema kwamba imekuwa ni muda mrefu sana hayupo kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwamba hajawahi kufanya sex kwa muda mrefu sana. Hii ikatuletea picha moja kwamba Tanasha na Omah Lay walikuwa ni marafiki tu na hakukuwa na jambo lingine la ziada ambalo liliendelea. Sasa leo hii kuna jambo ambalo Tanasha Donna amelifanya, na kiukweli kabisa baada tu ya Tanasha kulifanya hili jambo, watu mbalimbali wameanza kurelate situation ya Zuchu pamoja na Tanasha Donna kwa sasa hivi. Sasa hivi Diamond Platnumz inasemekana kwamba yupo katika mahusiano ya kimapenzi serious kabisa na Zuchu, na kuna vitu ambavyo Diamond Platnumz alimpatia Tanasha Donna kipindi kile ambapo walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Hivyo vitu rasmi kabisa amepewa Zuchu. Kwa mfano lile gari ambalo mara ya kwanza alipewa Tanasha Donna, sasa hivi hilo gari anatembelea Zuchu. Hili jambo limeleta maneno mengi sana na watu wengi wameanza kuhisi kwamba huenda Tanasha ameanza kuumizwa na mahusiano ya sasa hivi yanayoendelea kati ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa kuna posti mbalimbali ambazo Tanasha anaziposti na watu wanahisi kwamba sasa hivi Tanasha anapitia machungu, anapitia maumivu sana baada ya kuona kila akiingia Instagram ni Zuchu Diamond Platnumz, kila kona ambayo Tanasha ataenda basi atakutana na story ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa leo Tanasha ameweza kuweka wazi na ameashiria kabisa kwamba hizi story na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi havimuumizi kabisa. Tanasha ameweza kuandika maneno yafuatayo. Amesema, hata siku moja ukiniona ninajiaibisha kwa kugombania mwanaume, basi ninaomba uwezo kanichapa kibao hapo hapo. Hiyo ni status ambayo Tanasha Donna ameweza kuiposti, na watu wengi wanasema kwamba huenda ameposti hii kwa sababu kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Tanasha anaumizwa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia Tanasha ameendelea kwa kusema huyo kuwa naye tu. Hiyo ndo sentensi ya mwisho na maneno ya mwisho kabisa ambayo Tanasha Donna ameweza kuandika. Amesema kwamba huyo uliye naye kuwa naye tu, kwamba anamwambia Zuchu, wewe kuwa na Diamond Platnumz tu, mimi sina shida na Diamond Platnumz na wala hainiumizi akili yangu. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi kwamba hayo yote ambayo ameandika Tanasha leo ilikuwa ni namna moja au nyingine kama ujumbe tu kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Unahisi kweli Zuchu anamuumiza Tanasha Donna kiasi hiki, au unahisi ni watu tu wanahisi kwamba Tanasha anaumia, lakini kiukweli Tanasha haumizwi na lolote? Hapo chini ni kuombe uweze ukaandika komenti yako yoyote, na usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ambayo ipo hapo chini ya habari hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu kuwa na sisi muda wote, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.